Bwana, what's good? Mmoja kati ya wadada ambao wanajulikana sana maarufu Tanzania, lakini pia ni wadada ambao wanafanya kazi kwenye vituo mbalimbali vya redio, lakini namzungumzia Dokii ambaye ni dada wa Richard Martin almaarufu kama Rich Mavoko. Tunaona kwamba siku kadha wa kadha Dokii alikuwa anamsindikiza Richard Martin pale Basata kwenye mgogoro wao wa kimkataba yeye na Wasafi, kampuni ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Sasa huyu Dokii anafanya kazi EFM, lakini pia kaja na jambo jipya kabisa ambalo wengi hatukulitarajia kama Dokii anaweza kufanya hivi, kwa sababu wengi tulimuona ni mtu ambaye ajikiti katika ugomvi na migogoro na wasanii, stuff like that. Lakini leo hii Dokii bana ameingia katika issue fulani ambayo inaweza kumtengenezea chuki au bifu na Wasafi au na Diamond Platnumz. Tunajua tu kwamba kuna show mpya ambayo inaitwa Big Sunday ambayo imezinduliwa pale Wasafi, ambapo mara ya kwanza kabisa ilibidi itambulishwe Jumapili, lakini kutokana na matatizo yao kiufundi ikatambulishwa Jumatatu. Lakini the name of the show inaitwa kwamba Big Sunday, ambayo kuna wale watu ambao wapo The Switch, lakini hatujajua kwamba ni permanently wale ambao watakuwa wanahusika au walifanya vile kuintroduce ile show kwa sababu kulikuwa na ile challenge ya teleza na teza, mtu akajishindia teza, mwanadada tuliona ni mwanadada ambaye amejishindia teza. Sasa Dokii kuona ile show akasema hii show wamecopy na kupaste show ambayo ipo BET. Sasa hii show ambayo ipo BET mazingira yake kama haya haya na kila kitu kama vile vile, labda kuna vitu kadha wa kadha ambavyo vimetofautishwa. Sasa Dokii ambavyo kastoa vitu au madongo yake au dukuduku lake kupitia hii show, akachukua picha ambayo ya ile Big Sunday na akachukua picha ya BET akaviweka pamoja chini na juu, alafu akaandika maneno haya, kuachana Wasafi. Aliandika hivi: du, kuna kupiga chabo, kuiga, kugeza sana, hii ni kiboko, yani hii ni mlegeleo kabisa, au sio? Kwa ubunifu sijaona. Du, hii mijimaa inaonekana kwamba hata ilivyokuwa skuli ilikuwa ndio zao kupiga chabo plus kugelezea haya mabovu vichambo, tafadhali nakaribisha. Umeona bana. Kwa hiyo akawachana kwa mtindo huo, lakini pia watu wakacomment wakamwambia da, sio vizuri ulivyofanya kwa sababu wewe upo huku na wewe uko huku. Lakini akaendelea kuandika hivi akasema, namba ya bahati inagawanyika kwa tatu, samahani lakini kumbe bado tuna majonzi ya kaka yetu Marekani mweusi. Unaona, hii ndio mambo ambayo ameandika Dokii yeye kupitia Instagram yake. Lakini pia ni kudokezee tu, hii The Big Sunday ni show ambayo imezinduliwa Jumatatu na host wake walikuwa wale ambao wapo kwenye The Switch akiongozwa na Lil Ommy, lakini mtu akashinda Teza na Teza, lakini hatujui kwamba ile show itakuwa endelevu na wale wale ambao wamehosti siku ile au walikuwa nafungua tu au vipi. Na show ambavyo walikuwa wasanii mbalimbali, unaona msanii ambaye sasa hivi anatamba kwa freestyle Bongo, Kado Kitengo alikuwepo pale, naona kwamba Rayvanny alikuwepo pale, Dulla Makabila, lakini pia bila kumsahau G Warawala naye alitumbuiza siku ile, na kulikuwa na wanafunzi wa EFM pamoja na wanafunzi wa UDSM. Sasa hiyo show ambayo inazungumziwa pale, ambayo watu wanasema ni show ambayo ilikuwa ya BET, sawa. Sasa ile show ilikuwa inafanyika kule mbele, lakini hawa wamechukua ile show wameifanyia vile. Lakini hii show bana, kama wewe ni mfuatiliaji kweli wa vipindi cha inaitwa 106 kwa Kiswahili, lakini inaitwa 106 The Park, kipindi cha BET, utagundua kwamba Wasafi wamechukua kila kitu kwenye kile kipindi kama mtu ambaye unafuatilia burudani. Kwa hiyo hiyo ni show ambayo ipo kule mbele. Lakini mimi kwa upande wangu naweza nikawasupport Wasafi. Kwa sababu gani? Kila kitu ambacho tunakifanya Bongo au nchi za Afrika tunatoa kule mbele, kwa sababu tukiangalia mavazi tunaiga kule, umeona bana, style ya muziki tunaiga kule. Kama sasa hivi wasanii wa Bongo wanaimba kama Nigeria, lakini Nigeria kuna baadhi ya style wanazitoa nje kule. Kwa hiyo mimi naona kwamba ni kitu cha sawa, kwa sababu kama mtu unapenda kufanya vitu vizuri inabidi uige afu uongeze creativity yako. So hiyo ndo issue ambayo nilikuwa nataka nikusogezee leo kupitia hapa TITTLE the title. Mimi naitwa Romi, mimi na sign out, lakini pia unaye fursa ya kucomment hapo chini kutuambia kwamba hivi wameiga sana, wamepatia au wameboronga. So It's your time now. Unaweza ukacomment na ukasema kwamba Dokii amefanya kitu kizuri, Wasafi amefanya kitu kizuri, au unahisi kwamba kutakuwa na bifu kati ya Diamond Platnumz ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Limited pamoja na Dokii, kwa sababu Dokii yupo EFM na sasa hivi najua kwamba media ambazo zinavutana sasa hivi ni EFM na Wasafi, na natambua kwamba Wasafi walichukua baadhi ya wafanyakazi wa EFM, lakini pia wa EFM wamemchukua John Joe, wamemchukua wameweka pale, na Mtiga yule ambaye alikuwa anasimulia the storybook pia wamemchukua, sasa hivi yuko nao na anasimulia historia za kweli, wanasema hivyo. Sasa wewe kama wewe unaweza ukagundua hapo kuna nini katikati, mpaka Dokii anaanza kuingilia katikati, au Dokii ana ile dukuduku kwamba Rich Mavoko ametoka Wasafi alafu sasa hivi Mavoko amepotea, au hatujui kuna nini, au naenda kichaa msema kweli kama Dudu Baya. So it's a time now to say something. Mimi natasha Romi, Mr Confidence, mimi na sana out till next time, tukutane hapa hapa kupitia The Title.